It is another Sunday, another wonderful Sunday. Actually, we meet here on MPTV for Business World. And today I have very wonderful guests in my studio. And without wasting time, I shall just go directly to introduce them to you. And I will start from my right hand side.
Okay, my name's Ian Wafula, and I'm very privileged to be in your show, and thanks for the invitation.
Yeah. Thanks so much. You are so much welcome. On my left hand side.
Thank you, Mr. Barasa. I'm Jamex Hillary, and I'm overhappy to be here.
Thank you so much. You are also much welcome. So yeah, maisha ya campus, hiyo ndo the main issue tuko nayo sahi.
Yeah.
Maisha ya campus, how is life campus in life, nini life in campus?
Hey, maisha ya campus sahii juu ni mbaya. Kwanza mimi ni Mluhya, si umeona sekta ya chakula naumia. Sasa ukiangalia kaa hii bei ya gas kufill.
Oh.
Juzi imekuwa 1050. One week tu nimechukua sasa ni 1250. Sasa hiyo angalia vile naumia, kaa kombe linaumia kabisa.
Wa yenyewe kuchukua 1250 uweke kwa gas. Sasa chakula ndio hiyo bado iko hapo. Wa hiyo ni itaunda 001 kwa siku. Jamex na wewe sasa?
Chakula moto.
For real, mimi I can't complain because since curfew itolewe, the main thing by the way ilikuwa inaniaffect ilikuwa curfew because huwa nauza smoky pale kwa kona, and since curfew itolewe business inaendelea poa.
Yeah. Eh.
Juu by then kulikuwa na curfew ilikuwa na cut off at 7, unapata like business yangu inafaa nisimamisha at 7, nikakuja ikafika 10, like unapata by 9 watu wameshatoka. Basi haina chapa business hadi.
Saa hii unachapa mpaka hata saa 5.
Sasa mimi so far so good.
Sasa wewe hakuna maneno na 001 from morning unapita nayo.
Ah, niko sawa sana, niko sawa.
So thanks so much again, you are so much welcome. Na leo sasa nataka tuongee hii maneno at least mpaka au wazee wa nje wajue how is the business here, how is life here in campus na vitu kama hizo. So without wasting time, for the sake of time, nataka niwaulize tu swali moja. The main reason or the main topic of the day actually, nikianza from my right hand side, unasema wewe ni mfanyabiashara hapa campus, sijui unafanya biashara gani? Labda tuanzie hapo ndo tuingie ndani.
Kwa biashara mimi ni caretaker.
Wewe ni caretaker? Wa caretaker kwa ploti?
Caretaker kwa plot. Sasa unaona kwa hii maisha ya comrade huwezi tegemea mzazi. Sasa hii uko over 18.
Kabisa. Ah.
Sasa mzazi, maisha ya mzazi kando. Mzazi ukimpigia simu ako na watoto wengine. Sasa wewe pia ujue ujifunze kujitegemea sasa ndio pia huko mbele, kwa sababu pia unaenda kwa mzazi.
Eh.
Na huko nje there is unemployment, hakuna employment.
Unajitayarisha kabisa.
Sasa unajifunza kujiemploy sasa. Sasa naona hii kuwa na kazi sasa ni advantage sana.
Hii story ya kuomba mzazi kila wakati pesa imeisha sijui nini, sahii you are no longer part of that.
Nini? I'm no longer part of that.
Jamex, na wewe uko nje?
Sasa unajua mimi personally like nilikuja nikajianalyze nikaona hapa singe survive eti nangoja end month itumiwe ka kitu hivyo. Sasa nilikuja nilipata zile pesa za HELB kidogo, kama nitumie akili. Nikaenda nikaanzisha biashara yangu ya smoky and inaendelea vizuri. Mi personally siwezi kaa a day kama sijaingiza profit of at least 100 shillings kwa mfuko. Hivyo mimi hizo inanisaidia hivyo nikiendelea.
Labda tu kaswali kakando tu kamejitokeza. Wewe ulichukua HELB ukaanzia biashara, so time ya kulipa fees ulifanya nini?
Fee ilikuwa ishalipwa na mzazi. So this HELB now nilichukua advantage the HELB nilipata, nikaona kuliko niende nianze kutumia hizi pesa pengine kunywa pombe, nikaamua nichukue ninunue smoky stock, nikaanzisha biashara yangu hapo.
Oh, so ulichukua advantage hapo. Watu ni kujipanga.
Ni kujipanga, at least unapata kamia kamia kila siku tu.
Sasa hiyo ilikuwa at least sasa wewe uko na form, hakuna maneno ya 001 unachapa hivyo ukienda.
Hapana, I'm good to go.
Actually that is a very nice thing. Maisha ni kujipanga, usikuwe tu hapo unategemea mzazi anytime ukiishiwa hata chumvi peke yake kwa nyumba unataka kuomba mzazi. That's very, you guys were doing something good and actually watu wanafaa kusoma kutoka kuanzia pale.
Kweli kabisa.
Isikuwe ati ukiishiwa na kitu unaomba mzazi nyumbani. So yeah, labda niseme ni which advice uko nayo kwa au mayouths wa rika yako?
Maisha kangu.
Una wa advice wafanye hivi pia at least waji-involve kwa kitu ama wakae tu hivi?
Stance yangu kwa hii sekta ya biashara ni kuwa kama ni kijana hapo nje, tafuta kitu ya kufanya, kitu ina generate income, kwa sababu Kwanza sisi kuna wale student wako needy sana. Usitegemee ati work study shule, kwa sababu si kila mtu atapata work study, si ndio? Na pia kuna venye hii life, kuna venye ni ngumu, kaa comrade ni ngumu kusurvive. Sasa ile kama unapata help, usikunywe pombe au itumie kununua ma TV maufa nini, na hapo ukinunua kesho unalala njaa.
Kabisa.
Sasa kuna shida, kuna haja gani ukuwe na ufa na una chakula? Sasa ningependa tu kwa haja au vijana mwingie kwa hii biashara, mjitafutie kitu ya kumake do, kwa sababu hata sasa ukijitafutia hiyo una gain skills huko mbele. Huko mbele after campo usipopata job utakuwa na kitu ya kushikilia kabla upate job.
At least asikae tu hapo hivyo. At least akuwe anajishughulisha na kitu. Mtazamaji umesikia, at least ukuwe unajishughulisha na kitu. Usikae hapo kuomba mzazi kila kitu. Janet, na wewe advice yako kwa hao mawili ni nini?
Vile Msee amesema, actually kila kitu vile amesema ni hivyo tu. Sasa mimi kitu zinaongezea ni wafuate mtindo yangu rahisi. Pesa wasiharibu pesa, sijui pombe.
Ukuwe their role model.
Let me be the role model actually. Tumia hizi pesa vizuri, invest something yenye inaweza kupatia at least kakitu, by the end of the day uko na ka 20 bob profit, it will help you.
Alafu sasa tunaongea hivi, kuna mtazamaji pale nje yani anashtuka, these are students, where do they get time to do all these things? They are students, they need to go to be in class, and at the same time they are operating businesses outside. So the question is, how do you balance these things for you?
You know, about balancing, ukiangalia business, for example, let me talk on my part. Business ninafanya yenye nasema vijana wakuja wafanye. I'm doing this hawking, food hawking. Hii smoky si kitu nitatembea na mchana yote nikizunguka niende like niuze, hapana. I have enough time to read from 7 to 4 nitaenda ni attend classes.
Yeah.
Yeah. And thereafter hiyo majioni, smoky ni kitu yenye ukiangalia order yake vizuri iko afternoon, in the evening. Unapata sasa hiyo jioni ndo unapata niko na market sana mostly. So utapata hii mchana yote nimesoma, nime attend classes, I've done all my assignments na ji manage, then ikifika 4 I go pick my stock, naenda market. And from 4 to around 9 nitakuwa nishamaliza biashara yangu, nishaingiza pesa zangu, narudi kwa nyumba, and now from there I can do studies, assignments if they are there.
Hey, hey, hey. Umejipanga kweli kweli.
Yeah.
So this is my question. Hizi connections huu unazipata aje? Uliamka siku gani ukaona tu, ulipata wapi huyu mtu maybe hii kwa kuchukua hizi stuff zako ndo ukuje kama hizi mayai ama hiyo smoky? Hizi connection ulizipata aje?
These are small scale businesses. Small scale businesses doesn't need connection. Vitu kama smoky si kitu utahitaji connection for them to sell out. Ni kitu already uko na stock. Issue ni umepata stock, yes. Any market, like ukienda any market, zita sell out anywhere. So long as kwanza this environment imejaa comrades. So like me having this smokies, nikishasimama nazo hata kwa gate ya shule, comrades watatoka wakinunua. So I don't have that difficulty in looking for the market.
The market is already there.
Yeah, the market.
Yeah.
Yeah.
Do you have the same? Hao watu connections, wewe umesema ni caretaker. Kwa plot mnaishi wengi.
Mimi
Mbona walikuchagua wewe ukuwe caretaker?
hiyo ni issue ya
You know it is all about connections. Sasa hizo connections, unajua watu wanaingia business mainly because of connections. Na kama una connection, there's nothing you can do in this world for real.
Ni kweli.
So how did it come about?
Kwa caretaker, ukweli hiyo ilihitaji connections, sikatai.
Kabisa.
Lakini sio lazima ukuwe na connections ndio ufanye kazi. Sasa hii umesema ya kubalance work and study. Venye amesema, una cater time for study and you cater time for work. Kama unajua kazi yako ni mchana. Kwanza hawa watu wanakuwa na kazi mchana, lazima ukuwe na partner. Na obvious hamwezi kuwa mnaenda class the same time. Na pia unajua venye kuna range venye wananunua. Kama ni comrades unajua time ya kununua ni evening hour, si ndio?
Yeah.
Sasa daytime unaenda class, unakuja evening. Au kama wako ni wa daytime, kuna ile classes zenye Sijasema tusichukulie classes uzito. Si kuna zile classes unaweza miss, although zinaweza tamper na hiyo kazi yako, lakini make time for your studies. Sijasema tusisome ndio ufanye kazi.
Kabisa.
Lakini ukiateka bana, hiyo ni connection, sio siwezi.
Lakini the question still remains, especially when you are having exams, you know you need to allocate more time for your studies. So does this mean we close down the business for a while, or the business continues? And if it continues, then how? Because exam time really needs a lot of concentration.
That's why I answered. When throughout the period before exam time, you are studying. Isn't that right?
Yeah.
When the exams reach, you have content, uko na content, ni kupitia tu, ni kupitia tu, sio ile yenye utasoma intense ati sina content.
Yeah.
Sio ya kusoma intense. Sasa hiyo iweze kuwa excuse ya kutofanya business kwa sababu kuna exam. Kwa sababu exam tumefanya kutoka nursery.
Kabisa.
Kutoka nursery hadi sasa huwezi niambia exam itakulemea sasa na ulikuwa unasoma. Kama unasoma, kama wewe ni ule mwenye usomangi ndio itabidi uache business sasa usome.
Usome. No.
Lakini kama ulikuwa unasoma kufanya business,
Kweli naona unafanya biashara na mpango, si mtu wa kufanya tu biashara labda ujisahau wewe ni mwanafunzi, alafu maybe ifike sometime unaona unaanza tu umekuwa shortlisted kwa some groups of people of which I cannot mention for security purposes. So hebu aje niko na ka question hapa pia kana bit sana. Of course ukifanya, when you do everything, something that is good, it also has the other side.
Yeah.
So my question now comes here in that what are the challenges of this business? Of course, kama unapata profit, then inamaanisha somehow umespend. So just like now, ukipata hizo kuna benefits na kuna challenges. Labda tukianza na challenges, Jamex.
Like in my business, likely before I specify my business, nafaa ujue small scale businesses, like we don't have those great challenges. And on my part, like likely unapata umeenda umeorder stock ya smoky. So there's a time nilienda loss, like nili order stock ya smoky ninakuja only to realize that hizo vitu zilikuwa expired, unaona. That's a great challenge because nilikuwa nisha waste pesa na nimeletewa, I can't go retrieve it. Another thing, like unaweza uza smoky, this time marketing za kuwa mbaya sana. Unapata ulishapika smoky, unaziuza but uliuza na hazikuisha. So hizo smoky zikilala, then uende uuze tena, unapata watu wakishazinunua and wanakuwa ziko fresh, hivyo wanaanza kuharibia market.
Unaanza kuharibia market tena.
Those are some of the few challenges.
Jamex, ukienda kwa Jamex jua unaenda kununua vitu ziliharibika.
Hivyo sasa.
Alafu na market
Sasa inabidi hizi smoky zikishabaki tena you just dispose them because hautaki tena uwapelekee kitu haiko fresh then ikiende kuharibika. So that's the few.
But actually that is a very big loss.
Yeah.
Hey, yeah. Kazi ya ucaretaker. What are the challenges?
What are you doing?
Challenges ni mingi sana. Challenges ni mingi. Comrade ni comrade. Comrade kwanza kama wewe caretaker ni comrade. Comrade anataka umtreat ki comrade. Kukuwa na kitu ka breakage, unajua kukuwa na breakage cut ndani ya hostel kwa room fulani, comrade atakwambia kwa sababu ni comrade, lakini landlord au landlady atataka huyo comrade ategemee hiyo loss. La sasa wewe ujaribu kumwambia na kuambia ati sasa usiongee ati ki comrade ati sijui tufanye aje.
Na hajalipa rent.
Unajipata kwa situation between a hard place and a rock. Sasa unashindwa ufanye aje.
Uende wapi? Sasa yani huku landlord anasema mimi nataka full rent. Huyu wewe ni caretaker uko kwa ground, unaenda unaambiwa bwana please talk it like a comrade.
Talk like a comrade.
Sasa unapata uko una swing in the middle.
Na nyumba si zako. Nyumba ni za wenyewe.
Mtazamaji, umeyasikia hayo. Kila kitu na shida zake. Hakuna, there's nothing without challenges. So Jamex, so let's now come on the positive side of your business.
Yeah. Of my business.
Your benefits from, yani ile kitu inafanya tu unasema actually siwezi acha kuuza smoky.
Benefits. Kitu inafanya nasema hivyo. Smoky sitawahi kaa hata siku moja bila 50 bob kwa mfuko. Unajua maisha ya comrade unapata like umeishiwa, unapata mtu anakuambia hana hata 10 bob hana. But mimi sitawahi kosa hata 50 bob kwa mfuko.
Kabisa.
Ni ile inakupatia consistent income. Kila siku lazima utapata ka profit, hata kama ni ka 50, ka 100, lazima kila kitu utakuwa unachapa hiyo ya juu juu ya juu juu ya juu juu. So like inanisaidia na kuwa na pesa kwa throughout the semester.
Sasa wewe mfuko kila wakati mfuko iko sawa.
But si mzito sana. Kidogo tu 50, 100 hizo.
Ile ya kujiendeleza tu kimaisha kabisa.
Ya kwenda tu kushiaga.
Hizo ni malengo mazuri. Ian, kazi ya ucaretaker ni faida gani unapata hapo yenye unasema caretaker?
Mi faida yangu mostly kwa ucaretaker ni social, si economically vile, kwa sababu pesa inakuja mwisho wa mwezi, lakini social unakuja kuinteract na different people with different characters, unajua kuwa handle.
Wa?
Sasa hiyo inakupatia aspects of leadership au characters zenye wewe mwenyewe always possess. Sasa unajipata una deal na mtu anakuwa na hasira haraka na mtu anakuwa mpole sana. Sasa venye uta deal nao ndio ina determine venye mtaishi, au utapata watu majirani wanakosana, inabidi settle issues. Sasa mi naona imenisaidia sana hiyo hasira kwanga nayo kitambo, siku hizi inabidi nikuwe mpole ndio nielewane na watu.
Sasa hii imekujenga kitabia, ni wewe ni mtu unafikiria tofauti, sio mtu wa kuamka leo tunasikia ati sijui mwingine amedungwa kisu kwa sababu ya vitu ndogo ndogo kama mapenzi.
Imenijenga kitabia.
Sasa wewe uko na ile akili ya kutatua nini mizozo.
Ile akili. Na tena inanisaidia nakuwa na kama demu wote wa plot. Sasa unaona.
Lakini nadhani ulisahau changamoto moja
Hatunakuwa na
Changamoto.
kwa ile kazi. Unajua sasa tuseme huyu mwanadada hajafanya malipo yote ya nini ya nyumba, halafu anakuja kwako. Unajua wanawake, hata ukienda kwa Biblia, wanawake ni tishio kubwa sana kwa wanaume.
Ni kweli. Ni kweli sana.
Sasa wewe ukijipata katika nafasi kama zile, huwa unafanya namna gani? Kwa sababu unaona utasahau unafanya kazi ya wenyewe, uanze kuingiza hapo vitu ambazo hazifai.
Unajua
Wewe unafanya aje?
vile nilikuambia saa zile kazi ya ucaretaker inajenga morals, ndio? Hiyo tabia yangu vile nilikuwa na behave before nikuwe caretaker, sio vile na behave sasa hivi.
Kabisa.
Tutakuwa marafiki lakini pia wanajua standards zako, kuna mipaka.
Kuna mipaka.
Sasa ile historia ya dema kuja hivi unamwambia mimi tu ni msaidizi hapa, lakini mwenye utaongea na yeye ni huyu mdosi sasa. Lakini mimi niko hapa tu niongee na wewe na yeye akupatie time. Lakini hizi vitu zingine
Wewe ni kama yani
Ni kama ndugu yao mkubwa sasa.
ndugu yao tu, wewe ni kuwaonyesha tu mwelekeo, twende hivi, twende hivi, twende hivi kabisa.
Kuonyesha tu
Ukifanya hivyo kazi na utambue ni kwa nini unafanya ile kazi, hapo ni sawa kuliko kuanza, utajua mwisho utapoteza hata kazi yenyewe ukianza kuingiza hapo mambo asisaidii ama labda asiendani na kazi ulifaa kufanya. Tukisonga mbele, labda tu kwa nini, kwa sekunde, kwa dakika kama 2, tuangalie juzi na serikali ya Kenya. Sasa hapa tuangalie kidogo uchumi wetu sasa. Serikali ya Kenya imeweza kupunguza ile malipo ama ada inayotozwa kwa ama ushuru unaotozwa kwa bidhaa za mafuta. Nyinyi kama wafanyabiashara, na hii naona inaenda kabisa kabisa na Jamex. Unajua kutoa hiyo mayai maybe hapa pale penye unafanyia biashara, sio mayai hayatolewi pale, yanatolewa sehemu nyingine. Na unajua wakigusa mafuta kwa uchumi wowote wa taifa lolote, wamegusa kila kitu. Inamaanisha kila kitu kitaenda, bei itapanda. Sasa Jamex juzi wamepunguza hii bei ya mafuta. Wewe kama mwanabiashara umefurahia jambo hili ama serikali bado inafaa kufanya kitu kingine ndio at least useme hapa wamenisaidia?
At personal level, I can say I'm satisfied. I'm happy, by the way, with the reduce in the fuel, that cost of fuel. Because unapata like mimi nilikuwa naenda na travel almost 5 kilometers, not really 5 kilometers but 15 kilometers hivi kuendea stock yangu ya smoky. Unapata hii distance nimecover, vile mafuta ilikuja kuongeza bei, pesa zenye natumia kama fare, transport costs kutoka hapa hadi kule zilikuja zikapanda almost by 50%.
Zikapanda kabisa.
So serikali kuja kureduce bei ya mafuta, pia zile pesa ambazo tulikuwa tunazitumia katika hii transportation of these commodities pia inakuja inashuka.
Inashuka.
At the same time pia costs ya hizi mayai na smoky Kule mali naenda kuchukua si ati zinatolewa hapo, zinatolewa kwingine.
Zinatolewa tena kwingine.
Sasa ikishakuja hapo, wanakuja pia wanaongeza ile bei vile transport cost imepanda juu ya mafuta pia ilipanda, sasa pia hizi commodities zinakuja zinapanda.
Wow.
Sasa hivyo vile imekuja hii iko reduced, kila kitu imekuja chini hadi saa hizi Smoky inachukulia na 50% at least reduced, ime increase kiasi.
At least profit ime increase kiasi. Lakini wewe una feel juu actually at the beginning of this year ama tuseme the other year tulikuwa tunanunua mafuta ai nini petrol for example, tulikuwa tunanunua kwa lita ni shilingi 105, but walipandisha the previous wenye wamezusha imekuwa imefika 132. I think wameileta 122. So far wewe umeridhika ama serikali tena inafaa at least ipunguze zaidi?
Kufikia mahali wamefikia, unajua ukienda tu like ukifollow up hiyo curve vile huenda, haiwezi rudishwa tu once hadi pale chini. So serikali hii move imetake kutoka kwa 132 to 122 is a great move.
Sasa
I can say the meanwhile inaweza bado baki hapo. Juu si ati inani affect sana. Vile iko tu hapo iko sawa na mimi. Hadi ikirudishwa bado hapo chini haina shida, but mali iko afadhali kuliko mali ilikuwa.
Saa hii at least wamekupunguzia mzigo kidogo.
Iko sawa.
Caretaker, unajua apart from kukaa tu kule kwa plot, pia unajua landlord anaweza kutuma, hebu leo nimenunua simiti iko kwa hardware, enda unichukulie. Labda umezoea ukienda anakupea shilingi 5,000, natumia transport 4000. Sasa umepandisha saa hii mafuta, ukienda na hiyo 5000 inaisha yote, hakuna ya kubaki.
Maisha yote.
Labda una mawazo yoyote ama unafikiria serikali imefanya jambo nzuri kupunguza bei ya mafuta ama?
Serikali, mi kwangu serikali imefanya jambo nzuri kwa sababu sasa hata ile najua bei ya mafuta ilipanda, landlord akituma kitu ukiendea hiyo kitu kwa tuseme kwa soko ununue kaa simiti venye umesema, landlord atakupatia na ile bei ya kitambo.
Ndio hiyo sasa.
Sasa ukienda huko ujaribu kunegotiate hakuna. Sasa inabidi uingie kwa mfuko yako na wewe si ndio unaumia, na wewe ni comrade. Na unaumia. Lakini sijui kama hii kufill gas iko pande ya fuel au
Si ndio hiyo bado iko pale ndani.
Iko bado iko pale.
na kwa nini imepanda bei?
That's part of energy. Si unajua ile nini tume ya kusimamia hizi nini KAWE, the Energy and Petroleum Regulation Authority, EPRA, ina deal na gas. Yeah, unajua ukizungumzia nini energy. Tukizungumzia energy tunazungumzia maneno petrol, diesel hivyo. Sasa wewe ukienda kule yard, watu wa magari wamepandisha nini ada ya nini ya transport.
Vile nimesema awali kuhusu hiyo transport, hapo sijakataa, imenisaidia. Imenisaidia kwa sababu sasa cost ya transport imerudi chini. Ile pesa ndapewa ya transport, kwanza sasa hivi kunaendelea na ujenzi hadi sasa hivi bado itakuwa vile vizuri, hata nadhani nabaki na change.
Unakula vizuri.
Lakini pande yenye inaniumiza ni kwa nini ada ya kujaza gas kwa nini haijashuka inapanda?
Tena inazidi kupanda.
Kwa sababu mimi kaa caretaker, mtu hawezi lala njaa. Ni kweli niko na gas full na mtu gas yake imeisha. Sasa hadi vile atapata pesa ya kufill gas yake atakuwa anatumia caretaker kwa sababu hawezi lala njaa na caretaker hapo na gas, si ndio? Sasa tunapata mi si caretaker tu, mi ni comrade, naumia.
Kabisa. Sasa inamaanisha wewe unajaribu kumaanisha bado serikali haijafanya vile, kuna bado Wakenya wanazidi
Haijafanya vile kuna bado.
Kuna mahali imelegeza.
kumelegeza, at least inafaa wafanye jambo. Ni vizuri. Sasa labda tukuzie tu kigezo kimoja cha mwisho kwa sababu ya muda tuliopewa. Naona mwelekezi wangu wa kipindi ananikazia kabisa, ananiambia wewe unakula muda. Jamex, tumezungumzia pale juu ushuru wa mafuta kupunguzwa. Tumekuwa na janga la corona, lakini wiki lenye linaisha hivi tulikuwa na sherehe za mashujaa. Rais aliweza kuondoa ile curfew ya kuanzia usiku saa 4 mpaka saa 10. Najua ilikuwa wengi walikuwa wanatambua imeharibu biashara nyingi. Hatujui labda kwa wengine ilikuwa imewanufaisha, hatutambui. Labda wewe kibinafsi kuondoa ile curfew, kupunguza ile nini ada za mafuta, Kwako kibinafsi unaweza sema uchumi wa Kenya utaendelea kupanda ama utaendelea kubaki vile ama utarudi chini?
In summary, curfew ukiangalia generally ilikuwa ina affect all the businesses. All the businesses. Because ukiangalia ilikuwa inasema business zinafaa zifunga at certain time, ilikuwa imepeana around 10. Okay, previously ilikuwa 7, ikasongeshwa 10.
Ikasongeshwa 10.
So kuna hizi most business zina operate at night, or zina operate overnight. Unaona hotels, these pubs and whatever, and ndio zinapeana ushuru kwa hii Kenya, zinatoa pesa mingi sana. So serikali kutoa hii curfew, meaning hizi business zitaendelea kurun overnight. The pubs, hizi ma hotels nini zitakuwa zina run throughout. Traveling itakuwa inaenda hadi usiku, deep down usiku. Sasa hivyo economy itakuwa, uchumi itazidi kwenda juu kwa sababu ushuru, uchumi na ushuru ni kitu moja, na ushuru ndio inafanya uchumi inazidi kugrow. Sasa hapo hivyo vile curfew imetolewa, business ina run usiku, uchumi itazidi kupanda
Unaona uchumi utazidi kupanda.
sana sana sana.
Yeah. Kwa upande wako?
Mimi kwa upande wangu nitampinga mwenzangu kiasi pale nikisema uchumi itapanda, sidhani, kwa sababu mi naona vile kulikuwa na curfew ilisaidia sana, kwa sababu wezi walikuwa wanaweza shikwa usiku waibe. Sasa hii vile biashara ikiendelea hadi usiku, najua hakuna protection, hakuna ile protection yenye ati kuna polisi wanatembea tusiibe. Wezi sasa, biashara ya wezi imekuwa imeimarika kabisa. Na sasa nasema kwa nini hivyo?
Sasa
Nasema hivyo kwa sababu hii curfew sijui wangefanya aje, wangeacha tu ikae hadi kura ishe. Mi naona hii mambo ya kutoa curfew na mambo ya kushukisha ushuru ni kwa sababu tu ya politics.
Iendelee kuwa pale. Lakini unajua kila Mkenya alikuwa analia corona imeharibu kila kitu. Na kwa tukizungumzia corona, corona ilikuwa yani hizo curfew zote zilikuwa zimewekwa, they were part of it. So bado wewe una feel tu ni kama
Mimi nasema Kenya wamezoea kulia tu, wamezoea wafanyiwe hata mazuri, wamezoea kulia kwa sababu huku Kenya una take opportunity as it comes.
hata wafanyiwe nini bado watalia.
Hata kama kuna corona itakusaidia aje? Si umeona kulikuwa na mask zimetengenezwa, si imeboost economy? Tumegundua kumbe Kenya inaweza unda mask na Kenya ilikuwa inanunua mask.
Kabisa.
Sasa angalia, hatungaijua kitu kama hicho. Sasa mi naona hii corona na curfew imesaidia kabisa. Because sasa hii economy sijui kama itapanda vile ilikuwa.
Imesaidia pia kwa upande mwingine. Sawa kabisa, ni maoni yako na yanaheshimiwa. Mtazamaji, nafikiri umeweza kuwapata wageni wangu, wamezungumzia maneno mengi hapa. Wamezungumzia hali yao ya maisha kama wanafunzi, wamezungumzia shida ambazo wanapitia wakati wanafanya biashara zao. Tumeweza kuzungumzia ada ya malipo ya ushuru kwa mafuta. Wameweza kuzungumzia uchumi wetu. Natumai wamekuelimisha kwa njia moja au nyingine. Tukielekea kutamatisha kipindi chetu, Jamex, kwa dakika moja au mbili, nataka utoe wasia wako wa mwisho kwa Wakenya wanaokutazama saa hizi,
Kuhusu uchumi.
labda kuhusu uchumi.
Kwa Kenya wanaonitazama saa hizi naweza waambia kwanza, naweza waongelesha kwanza vijana. Vijana kwanza wale ambao wako university, comrades, I'm talking about comrades.
Ukizingatia tena kidogo tunaelekea uchaguzi, unajua zile ghasia za nini kununuliwa na viongozi huenda zikaharibu biashara.
Ukiangalia ghasia kwa mara mingi huwa inaletwa na vijana.
Kabisa.
Sasa ningewa advise kama vijana kwa ujumla wasijihusishe na ghasia. Na about pesa, wakuwe na ile akili ya kuinvest. Wachane na mihadarati, wachane na pombe, wachane na nini, wainvest, wafanye biashara zao. Hizi ghasia zinatokeana pia na pesa. Wananunuliwa ndo waende wafanye hizo, watupe hizo mamawe, wafanye nini. Lakini kama mtu uko na biashara yako, uko na pesa kidogo, sijakataa, lakini uko na biashara yako, utapata ile wakati wa kwenda kujihusisha na ghasia.
Kabisa.
Sasa generally uchumi wa Kenya iko sawa so far, vile nini imefunguliwa, curfew imefunguliwa, imetolewa, kila kitu inaendelea sawa.
Kabisa. Natumai mtazamaji umeweza kumpata Jamex. Amesema jaribu kadri ya uwezo wako. Usikae pale, usikuwe ni yule unayetumiwa na viongozi kwenda kuzua vurugu mahali. Tumia ule muda ulionao at least kufanya ka business kadogo ka keep busy, pia wewe upate income. Pesa unayopewa na kiongozi, yule kiongozi ni pesa kidogo sana ambayo haiwezi kusaidia. Na Ian, nikirudi kwa upande wako, labda
Mi wosia yangu itakuwa kwa Wakenya ujumla. Ukiangalia kwanza, wachana upande wa vijana, nimeona kuwa serikali ilikuwa imetuma pesa ambayo kwa wale vijana ambao wako na talanta, wakuze talanta yao, na baadaye wakikuja waangalie hiyo pesa walitumia aje, kama walitumia vizuri wanaendelea kwa support. Sasa ningeambia vijana, kimbilieni opportunities kama hizo, na pia Wakenya kwa ujumla. Kwa saa hii ni tunakaribia kura, ni ukweli. Wanasiasa wanaweza wanunua au kutununua. Hizi pesa ndogo ndogo ndo zinafanya Kenya yetu inabaki nyuma kiuchumi. Lakini tukipinga, hatukatai pesa zao,
Kabisa.
tunataka wale viongozi ambao watainua uchumi wetu. Najua sasa hivi tuko na madeni kabisa, tuko na madeni China, sijui wapi. Sasa ningeomba Wakenya tuzingatie hii akili ya uchumi, uchumi kupanda, na si akili ya kupatiwa kitu kidogo ukuwe na kitu kwa meza. Tuangalie mbele, tusiangalie nyuma.
Mtazamaji, ni wasia mzuri sana na natumai umeweza kuupata. Usikae pale, jinsi nilikuambia. Kila mgeni wangu ni jambo muhimu amekuzia tu, usikae bure. Jaribu kushika kitu chochote, jaribu kufanya biashara kidogo, upate angalau kile kidogo utapata pale. Usikae pale, unajua mzungu akasema an idle mind is the devil's workshop. Hapo ndo utapata njia za kutumiwa vibaya. Jamex, nikirudi kwa upande wako kwa dakika moja, hii ni nafasi yako, lazima nikupee. Kuna wale watu wanakutazama saa hii, moyo wako pia unasema these are my heroes. Juzi tumecelebrate mashujaa, lazima uwa big up wawili.
I big up my mama and my dad.
For real, you love your parents so much. Kuna mwingine angesema my best first, but I know you give your parents the first, they are your heroes.
Mom and dad. Yeah, they are my heroes.
For real. Yeah, na wewe?
Shujaa yangu ni marafiki zangu na wazazi pia.
Labda kwa jina.
Kwa jina. Kwanza mama yangu mzazi, mama yangu mzazi ambaye
Unajua ukimtaja kwa jina atafurahi.
Sasa ni Mluya.
anaitwa Catherine Amemba Wanyama. Namshukuru sana. Yeye ndiye amenishikilia hadi hapa na yeye ndio nashukuru hii yote. Singekuwa hapa.
Kabisa.
Singekuwa hapa kama si yeye. Asante sana.
Asante sana mtazamaji, asante sana kutenga muda wako. Hii imekuwa show ya The Business World ndani ya tu ya MPTV. Natumai umeweza kuburudika. Tutakutana tena weekend ijayo, Maulana akijalia. Zidi kutazama MPTV, na zaidi ya yote na kuomba uweze kuingia pale YouTube. That's our support, where our support lies. Ingia pale YouTube, watch hii video, subscribe, like and share. Hapo utakuwa unatupeleka mbele sana, and usisahau kuweka comment yako, itakuwa poa.
And comment.
Thanks so much. Let's meet another day.